Kuna jambo hili ambalo Bwana anasema umefika mahali kutokana na yale yaliyokuzunguka, yale yanayokusonga, unafika mahali unaona kama vile hakuna tumaini. Inawezekana kuna mambo unayopita nayo na huna majibu nayo, umefika mahali umechoka. Na inawezekana umepanga foleni muda mrefu, labda unamtafuta mtumishi, unamtafuta mchungaji, unamtafuta askofu, unajitahidi kujieleza kwake, na wakati mwingine unaona ule msaada haujapatikana. Ni kweli sio kweli? Umeenda huku na huku ukitafuta msaada, lakini bado unaona tatizo liko pale pale. Sana sana uliowaeleza wamefika mahali wengine wanakung'ong'a. Wakikuona wanajua kwamba wewe umekuja kwa tatizo lile lile, maana limezoeleka. Lakini Yesu anasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anakualika umpe mzigo wake, umpe mzigo wako ili wewe uweze kupumzika. Ngoja nikwambie, inawezekana unamwambia mtu akuombee, lakini unayemwambia akuombee naye hana majibu. Si ndio jamani? Unayemwambia akuombee hana majibu? Twende pamoja utanielewa namaanisha nini. Huyu unayemwambia akuombee na yeye anapeleka maombi, anakuombea, si ndio? Unakuja hapa unaniambia mama niombee na shida hii na hii na hii, na mimi sina majibu, na mimi nakuombea kwa Mungu. Jumapili iliyopita nilikuwa nafundisha kuhusu habari ya mlango, kutafuta mlango pasipo na mlango. Sio vibaya kuombeana, lakini je, ninaomba kwa usahihi? Ninaomba kama wewe unavyotaka? Najua shida yako sawa sawa kama unavyojua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Shida yako jinsi unavyoijua, hata ukimuelezea mwingine anaweza akasikitika na kupokea kwa saa ile na akasahau. Na ndio maana Yesu akasema hamuwezi jambo lolote pasipo mimi. Huyo naye mueleza na yeye hawezi. Tuko wote jamani? Na yeye. Kwa hiyo ni kama unatumia njia ndefu, unatumia badala ya kwenda mwenyewe. Amesema kila mtu aende mbele zake. Haleluya. Unapoenda mbele zake mwenyewe unajua vile unavyojieleza. Na yeye ndio maana anatualika, njoo, njoo. Anasema njooni. Una jambo gani linalokusumbua wewe? Anasema njoo, usipitie care of, njoo. Nataka nikwambie, ukienda moja kwa moja kwa Mungu, mtu kama mimi nitapewa agizo nikusaidie. Kwa mtumishi wa Mungu atapewa agizo akusaidie. Tuko pamoja? Bila wewe mwenyewe kwenda mbele za Mungu na kulia mbele za Mungu, hakuna msaada. Hata mtumishi akija hapa akikuangalia hana majibu. Kile kilio chako mbele za Mungu ndicho kinachoamurisha Mungu afanye kitu kupitia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unaposimama mbele za Mungu kwa uaminifu, ukimweleza kilio chako, unasikia mtumishi hata kama akitaka kufunga ibada mahali hapa na Mungu anasema nasikia sauti inaniambia kuna mtu yuko mahali fulani. Huyo ni mtu alikuwa analia na Mungu. Huyo ni mtu alikuwa anaomba mbele za Mungu. Mtumishi anaahirisha kufunga ibada. Hamjawahi kuona? Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kile kilio chako mbele za Mungu ndicho kinachokupa haja ya moyo wako. Ndipo Mungu anapoinua mtu mwingine na kumwambia fanya, mtu mwingine anaamurishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi unavyoita mbele za Mungu ukiwa unamaanisha na kilio kile kilio chako cha ndani, unafanya mtu mwingine hata asilale usingizi, anaamrishwa nenda kafanya kitu fulani, kwa sababu kuna mtu analia mahali fulani. Lakini wewe unatoa macho, unamwangalia mtumishi namna hii, ana majibu. Tuko pamoja? Unanielewa? Ili mtumishi aweze kukusaidia, ili mtu mwingine yeyote aweze kukusaidia, ni lazima Mungu asikie kilio chako. Tuangalie kwenye Biblia, utaelewa kile ninakuambia. Haleluya. Somo nililoliandaa linahusika na roho wa shauri. Maana roho wa shauri anakupa kukujua, roho wa shauri anakupa kuamua ufanye nini. Na nikasema maamuzi yanayoleta mabadiliko na uponyaji. Tuangalie katika Wafalme wa Pili mlango ule wa 7, nitaanzia ule mstari wa 3. Japo kwa wakati wako unaweza ukasoma hiyo habari nzima kuanzia pale mwanzoni, lakini nataka nianzie ule mstari wa 3. Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa 3 nitasoma pale. Anasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini kuna njaa. Nasi tukisema nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Bali basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo mwa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakakimbia, wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii habari kule mwanzoni utaelewa, lakini nitakachotaka kusema hapa ni kwamba kulikuwepo na hao wakoma wanne. Kulikuwa na njaa katika ile nchi. Na wakaamua kwamba, wakaona kwamba kuna hali ya kifo. Hawa watu kumbuka walikuwa ni wakoma. Wakasema tukikaa hapa tutakufa kwa njaa. Tukiingia mjini napo kuna njaa. Lakini tumeamua tuwaendee jeshi la Washami. Tumeamua tuwaendee jeshi la Washami. Wakiamua kutuua, acha tufe. Wakiamua kutuhifadhi, tutashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Walifanya maamuzi. Walikuwa kwenye hali ya hatari ambayo ilikuwa ni njaa. Nchi nzima ilikuwa imeathirika kwa sababu ya njaa. Hawa wakoma wakaamua, wakasema hapana, tuondoke. Kile kitendo chao cha kuamua, yale maamuzi yao ya kuamua, wakaondoka mahali pale, wakasema tusifie mahali hapa, kwa sababu tukikaa tutakufa na njaa, tukienda huko pia tutakufa, bora tukafie mbele kwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipoondoka, yale maamuzi yao ya kuondoka, yule roho wa shauri alipofanya kazi ndani yao, wakasikiliza, wakasema ngoja tuondoke. Walipokuwa njiani wakiondoka, Wamefika njiani, Mungu alichofanya akasema akawasikisha wale Washami, wakasikia kishindo. Lakini kumbuka hao watu ni watu wanne tu na ni wakoma. Wakasikia kishindo cha ajabu, wanasikia kishindo cha farasi na kishindo cha magari, kumbe ni wakoma wanne. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana akawasikisha, wakaisikia ile sauti, wao wenyewe wakaanza kukimbia. Washami wakasema hivi, Waisraeli wamekodi magari, wamekodi majeshi ya kuja kutumaliza. Unaona Mungu alivyo ajabu unapochukua maamuzi? Unaona Mungu anapokuletea usaidizi unapochukua maamuzi? Yalikuwa ni maamuzi hatari. Lakini wakasema tukikaa hapa tutakufa, tukienda kule tutakufa na njaa, bora tukafie mbele kwa mbele.